Tomorrow watu wa Changamwe mtatuombea jamani. Na sio tu bandari ameiba, hata Safaricom, si mnatumia M-Pesa hapa? Ile M-Pesa yenu pia Ruto ananyakua bana. Huyu jamaa amenyakua kila kitu, mkimwachia nafasi sasa nataka kuanza kufuliza nchi ya Kenya. Safaricom anafuliza inaenda South Africa. Kenya Pipeline anafuliza inaenda Uganda. Aende asiende jamani? Wangapi wanasema Ruto aende? Lakini amesema ana pesa ya nyota. Ati hapa vijana amewachotea. Kuna wale wamepata pesa ya nyota hapa? Hebu nione vijana wangapi wamepata pesa ya nyota? Kuna yote amepata nyota? Lakini hata akuja na nyota, Ruto bado ni one. Hata akuja na mwezi, Ruto bado ni one. Hata alete jua, Ruto bado ni one. Harambee! Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa tunamkaribisha ndugu yetu aliyekuwa mkuu wa sheria, akawa speaker, akawa waziri, chairman ama party leader wa DP, Mheshimiwa Justin Muturi.
Changamwe oye! Kumbe Changamwe huwa mnatokezea namna hii? Ni kumpenda huyu kiongozi? Jipigieni makofi. Sasa Changamwe, nimesikia kama mnakubaliana kwamba huyu mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto siku zake ni 40 zile za mwizi, si ndio? Si mmesikia kutoka kwa Eugene vile amepora nchi. Lakini sisi nataka kuongezea hivi, kwa sababu hizi ingine mimi nilimsimamisha nikiwa mkuu wa sheria wake, akajaribu kunilazimisha, nikamwambia mimi wewe ume wrong number. Nikamwambia mimi kuniambia niweke kidole nitie sahihi uibe bilioni 136, mimi hiyo siwezi. Na nikamwambia hata kama ni hiyo kazi kaa naye. Sasa kwa sababu jamaa amekuwa mtu wa kuiba mali ya umma, hata tukimngatua mamlakani huyu jamaa lazima tumpeleke kotini. Ile mali amepora ni ya wananchi, lazima turudishie wananchi, ndio hospitali zetu ziwe na dawa, ndio shule watoto waweze kusoma bila malipo vile inatakiwa na katiba. Ndio sababu tunasema liwalo liwe, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Kasongo must, Kasongo must. Kwa sababu si wahenga ndio walituambia siku za mwizi ni 40, zake 40 inafika tarehe 10. Kupitisha hata siku moja ni dhambi. Kwa hivyo wale ambao kuna wengine wanadanganywa wakifikiria ati Ruto kuna kitu anafanyia Wakenya. Hakuna. Sisi tumekuwa tukimwambia kila siku, wewe duniani kote utafiti ule umefanywa mwaka huu umeonyesha kwamba marais wale wafisadi zaidi, wewe William Ruto ulikuwa namba 2. Ule alikuwa mbele yako ni ule wa kule Syria anaitwa Assad. Lakini wananchi kule wakashikwa na ghadhabu, wakamfukuza akaondoka mamlakani Al-Assad wa kule Syria. Sasa leo hii duniani kote hiyo rekodi ya ule mfisadi sugu kabisa, ule mwizi kubwa duniani kama rais ni William Kipchirchir Arap Ruto. Sasa sisi kama Syria waliona huyu watu wamekuwa ndiye mwizi mkubwa, wakafukuza. Je, hapa Kenya nini itazuia sisi pia tufukuze mwizi? Na tukishamfukuza lazima tumpeleke kotini, arudishie wananchi wa Kenya mali yao. Na ndio tunasema, kwa sababu kila kitu akiwekelea kidole anaenda kutafuta makampuni ya kutoka China. Tunaambia hata serikali zingine kama zile za China, ile munafanya na William Ruto, mjue tukishika hatamu za uongozi Mtatuelezea ni nini, kwa sababu mali ya Wakenya lazima irudishiwe Wakenya wenyewe.